Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sadiqul amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Naam, ndugu yangu mpendwa mtazamaji wa Africa TV, nikuamkie kwa maamkizi mema ya Kiislam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na popote pale ulipo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, nikukaribishe katika kipindi chetu hiki cha kabla al-iftar, kabla ya kufungua tuweze kukumbushana machache na hasa masala ambayo yanayofungamana na ibada yetu hii ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, bado tunaendelea kuelezea adabu siyam, yani adabu za funga. Miongoni mwa adabu za funga, yambaghi, inapendeza kwa mfungaji, inapendeza kwa mfungaji afungue kutokana na rutubati. Rutubat ni tende zilizokuwa mbichi mbichi, witran au tamr, au tende hizi nyingine za kawaida. Intayassara, ikiwa jambo hilo litakuwa jepesi kwake yeye, au ilma, au ikiwa atakuwa amekosa basi hata maji yanafaa, kama ilivyokuja kutoka katika hadith aliyopokea Anas radhiyallahu ta'ala anhu qal, anasema Anas, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuftiru ala rutubat, akifuturu kwa tende hizo mbichi mbichi, kabla an yusalli, kabla hajaswali maghrib. Ilikuwa kabla hajaswali tayari anafuturu. Fa in lam takun fa ala tamrat, na ikiwa atakosa basi anatumia hizi tende nyinginezo. Fa in lam takun hasa hasawati mimma, basi anakunywa maji. Kwa hivyo huu ndio utaratibu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanavyotufundisha. Kwa hivyo si vyema, si vizuri mtu akafungua na vitu visivyofaa. Hii ni hatari. Utakuta mwingine, Allahu akbar, mtu ameshinda kutwa nzima, min tului alfajri ila ghurubi shams, anafungua tu basi anavuta sigara. Kwanza ukiangalia sigareti hayo ukivuta pata faida gani? Sigara ni haramu eh? Halafu maradhi mengi madaktari wanathibitisha yana kansa inatokana na sigara. Yani kansa nyingi watu wanaogua kansa tokana na sigara. Na Allah anatuambia wala taktulu anfusakum, msiziangamize, msiziue nafsi zenu. Inakuwaje Muislam leo hii umeweza kuvumilia kuanzia alfajiri mpaka jua linazama, alafu tena bado unaingia katika mambo yasiyofaa? Kwa hivyo ni vyema mtu akafungua na rutubat, na ikiwa atakosa basi akachukua tende, ikiwa atakosa basi akafungua kwa maji, kwa maji, kwa sababu mtu anapofunga madaktari wanatueleza kwamba anapoteza sukari, anapoteza pia maji. Kwa hivyo tende ina faida nyingi sana, na wala sihitaji kuingia huko na sio fani yangu, lakini maelezo ya madaktari wanaeleza kabisa kwamba tende ina uwezo wa kurudisha sukari kwa haraka. Na kama umekosa tende, umekosa, basi tumia maji, kwa sababu ini lile linakuwa mtu anapofunga kwa maelezo ya madaktari wasema linapata ukavu fulani. Kwa hivyo unapokunywa maji basi unalirejesha katika hali yake ya kawaida. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, pia tujitahidi sana, hata kama tutafuturu na vitu vinginevyo, basi tufuturu kwa vitu ambavyo vyenye sukari ya asili.
Sukari ya asili. Mtu anakwenda ananunua mapaketi yale, unaweza ukakuta kijiko kimoja au kidogo tu inatoa maji lita kadhaa, mtu anakunywa. Hii mimi si shauri, na hasa madaktari pia wanatushauri jambo hili. Ni vyema mtu bora akakosa vitu vyote akafungua tu hata kwa matunda ambayo yana sukari ya asili. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii hadithi inatufundisha kwamba Mtume alikuwa akifuturu kabla hajaswali. Kwa hivyo ni vyema waadhini pia wanapoadhini wakawapa fursa watu kidogo muda wa kufutari kabla hawajaingia katika swala, itakuwa ni jambo zuri sana. Insha Allah Taala, mpaka wakati mwingine, mpaka hapa tuishie hapa. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.